Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunaletea kinachojiri huko nchini Argentina baada ya msanii nguli raia kutoka Uingereza kufariki. Sasa hii ninayowaletea hapa ni video yake ya mwisho msanii Liam Payne mwenye umri wa miaka 31 alivyokuwa Argentina akipiga picha na kuwasainia mashabiki zake hotelini alikokutwa amekufa, kusaini vitu mbalimbali vya mashabiki. Baada ya tukio hili masaa kadhaa mwili wake ulikutwa akiwa amekufa na kudaiwa kujirusha kutoka ghorofa ya tatu. Taarifa zinaeleza kuwa mashahidi kadhaa katika hoteli hiyo waliofikia huko Buenos Aires wamesema kwamba Liam alianguka kutoka chumba chake kilichokuwa ghorofa ya tatu hoteli ya CasaSur Palermo nchini Argentina. Taarifa inaelezwa kuwa mwili wake umekutwa umezoofika ni kama mtu aliyetumia vilevi au madawa ya kulevya. Sasa ingawa ripoti za polisi bado hazijathibitisha rasmi kwamba ni nini sababu iliyopelekea kifo cha Liam Payne. Payne alionekana nchini Argentina akienda kuhudhuria tamasha la bendi yake ya zamani Niall Horan mnamo Oktoba 2 kulingana na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye show hiyo. Sasa hivi majuzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambayo alitimiza miaka 31 nchini Uingereza huko. Sherehe hiyo ilifanyika kulingana na video zilizochapishwa kwenye mtandao wa Snapchat yake. Payne alizaliwa Wolverhampton huko West Midlands na ndiye wa mwisho kwenye familia ya watu watatu. Yeye alihitimu chuo katika jiji la Wolverhampton ambapo alisomea teknolojia ya muziki. Payne alijulikana zaidi kama mshiriki wa bendi maarufu ya nchini Uingereza ijulikanayo kwa jina la One Direction ambayo ilivunjika mnamo 2015. Bendi hiyo pia ilimjumuisha Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson na Horan. Ilianzishwa kwa mara ya kwanza mnamo 2010 baada ya kila mwanachama kuonekana kwenye toleo la Uingereza la onyesho la shindano la The X Factor. Asante sana, tutaendelea kuwajuza nini kinachoendelea kwenye hichi kifo cha msanii huyu Liam Payne. Uendelee kusikiliza na kuangalia Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji, kwa sasa tunawaletea kinachoendelea juu ya msiba wa huyu nguli wa mziki nchini Uingereza ajulikanaye kwa jina la Liam Payne. Hivi ndivyo mwili wa msanii kutoka nchini Uingereza Liam Payne ulivyotolewa huko kwenye hoteli Argentina kukutwa baada ya kukutwa amefariki. Sasa taarifa zinaelezwa kuwa mashahidi kadhaa katika hoteli ambao walikuwa wamefikia Liam Payne huko Buenos Aires nchini Argentina wamedai Liam alianguka kutoka kwenye chumba chake kilichokuwa ghorofa ya tatu ya hoteli ya CasaSur Palermo nchini Argentina. Taarifa inaelezwa kuwa mwili wake umekutwa umezoofika ni kama mtu aliyekuwa amelewa au ametumia madawa ya kulevya, ingawa ripoti ya polisi bado haijatolewa rasmi. Sasa Payne alionekana nchini Argentina kwenda kuhudhuria tamasha la bendi yake ya zamani ijulikanalo kwa jina la Niall Horan mnamo Oktoba 2 mwaka huu. Sasa kulingana na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye show hiyo, hivi majuzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ambazo alitimiza miaka 31 nchini Uingereza huko. Kulingana na video zilizochapishwa kwenye Snapchat yake, Payne alizaliwa Wolverhampton, West Midlands na ndiye wa mwisho kati ya watu watatu kwenye familia yao. Yeye ni mhitimu wa chuo cha Wolverhampton ambapo alisomea teknolojia ya muziki. Payne alijulikana zaidi kwa kushirikiana katika bendi maarufu ya Uingereza ya One Direction, sasa na wengi wanaijua, ambayo ilivunjika mnamo 2015. Bendi hiyo pia ilimjumuisha Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson na Horan. Ilianzishwa kwa mara ya kwanza mnamo 2010 baada ya kila mwanachama kuonekana kwenye toleo la Uingereza la onyesho la shindano la The X Factor. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa mbalimbali za burudani, michezo na habari kwa ujumla.
Gracias, así es Costa Rica al